Kata 36, kata 13 washiriki wake ni 26 ambao wanatoka jimbo la Uyole, lakini kata ya 23 ni Mbeya mjini ambao lina jumla ya washiriki 46. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 11 zitawasilishwa, ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yenu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Kwa wale ambao mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na kwa upande wa wale wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Naomba nisisitize hapa kwamba usije ukachukulia kwamba uzoefu wako umeshasimamia uchaguzi mara kadhaa, basi wewe inawezekana kuna muda ukatoka tu usishiriki mafunzo haya. Hapana, unatakiwa kushiriki kwa 100% mwanzo mpaka mwisho, mbali na uzoefu uliokuwa nao, kwa sababu mambo yanabadilika, sheria zinaenda zinabadilika, kanuni zinabadilika, mambo mengine kipindi kile hayakuwepo, sasa hivi yameongezeka. Hivyo unapaswa kushiriki mwanzo mpaka mwisho na kuhudhuria mada zote kwa ukamilifu. Na kwa wewe ambaye ni mgeni, usije ukajiona kwamba sasa mimi kwa sababu ni mgeni basi inawezekana nisielewe kwa sababu wenzangu ni wazoefu. Hapana, chukua nafasi hii kuhakikisha unajifunza, unaelewa, na pale ambapo hujaelewa uliza, ili utakapoenda kufanya kazi kule usikutane na mkwamo wa aina yoyote.
Mimi naitwa Gregory Emmanuel, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, jiji ambalo sasa lina majimbo mawili ya uchaguzi. Jimbo la kwanza ni jimbo la Mbeya mjini na jimbo la pili jimbo la Uyole. Leo tuko na mafunzo, tunafanya mafunzo ambayo ni kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu. Walengwa washiriki wa mafunzo haya ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Tunazo kata 36 na kila kata ina wasimamizi wawili, wasimamizi wasaidizi wawili wa uchaguzi. Kwa jumla wanakuwa ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi 72. Kwa hiyo hawa ndio walengwa wa mafunzo haya. Na lengo la mafunzo haya ni kwamba hawa watakwenda kufanya zoezi la utoaji wa fomu kwa wagombea kuanzia tarehe 14 Agosti hadi tarehe 27. Tarehe 27 ni siku ya kuteua au uteuzi wa wagombea watakao kuwa wamekidhi vigezo, ili tarehe 28 waanze kampeni za uchaguzi. Lakini pia hawa wamepata mafunzo haya ili nao waweze kwenda kuwapa mafunzo wasimamizi wa vituo vya kupigia kura, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupigia kura pamoja na makarani waongozaji wa wapiga kura. Na mafunzo yao ya hilo kundi yatakwenda kufanyika siku chache kabla ya siku ya uchaguzi ambayo tunafahamu sote, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ikiongozwa na Mheshimiwa Mwambegele imeshatangaza tarehe rasmi ya kufanya uchaguzi ambayo ni tarehe 29 Oktoba 2025 na itakuwa siku ya Jumatano. Rai yangu ni kwa vyama vya siasa kwamba watuletee wagombea wazuri, alafu wakakutane uwanjani, waombe kura zao kutoka kwa wananchi, na nitoe rai kwa wananchi waweze kujitokeza wakati wa kampeni ukifika, wasikilize sera za wagombea, na siku ya kupiga kura wajitokeze kupiga kura ili waweze kuwachagua viongozi wanaowapenda. Hawa tunawapitisha kwenye maeneo ya mada ziko 12. Kuna mada inayohusu wajibu wao, kuna mada inayohusu namna ya kufanya uteuzi wa wagombea, kuna mada inayohusu utaratibu wa upigaji kura na utaratibu wa utoaji au ujumlishaji wa kura, mwisho wa siku utaratibu wa utoaji wa matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa watakuwa wamekamilika kwa ajili ya kuhakikisha uchaguzi unafanikiwa.
Majina naitwa Amina Mohamed Mwilemela, ni msimamizi msaidizi wa kata ya Forest. Mafunzo haya yana lengo la kuweka uchaguzi huru na wa haki kwa washiriki wote, lakini pia umelenga Wa kupeleka kwa umma kwamba kila mtu ana haki ya kupiga kura na kuchagua. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Paulo Kunyanja. Mafunzo haya yana lengo moja tu, ni kwamba kujifunza sheria na kanuni ambazo zitatusaidia kuweza kutenda haki katika uchaguzi unaokuja mbele zetu.
Kwa majina naitwa Felix Charles Gakwaya, ni arokata wa kata ya Karobe ambaye nimeteuliwa kwa ajili ya kusimamia hili zoezi. Nipo hapa kwa ajili ya mafunzo. Leo ni siku ya kwanza na bado tutaendelea na siku mbili zijazo. Tunatarajia makubwa kwa sababu tumeona viongozi wetu wa ngazi ya jimbo wako vizuri, wametuhakikishia kwamba walielewa mafunzo waliopewa na wanakwenda kutupa nondo za kutosha kwa ajili ya kwenda kulisimamia kikamilifu hili zoezi.